Ambapo ajali za barabarani zimetajwa kugharimu 3% ya pato la taifa kwa ajili ya kugharamia na kutibu majeruhi wa ajali na kuisababishia serikali hasara ikiwemo nguvu kazi ya taifa na rasilimali fedha.
Mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma za afya wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mohamed Ali Mohamed amesema kufuatia hali hiyo, serikali imeanzisha mradi wa dharura na uokoaji ili kudhibiti na kupambana na ajali za barabarani. Taarifa zaidi na Agnes Mbapu.
Ajali za barabarani kwa 80% husababishwa na makosa ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kutotii sheria za usalama barabarani. Katika kukabiliana na tatizo la ajali za barabarani, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, Benki ya Dunia, wameanzisha mradi wa dharura na uokoaji. Dr. Mohamed Ali Mohamed ni mkurugenzi wa uhakiki ubora wa huduma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Amesema serikali inaweza kuokoa fedha nyingi endapo ajali za barabarani zitadhibitiwa.
Ukiangalia data ambazo tukiweza kuziweka vizuri, serikali inaweza kuokoa fedha nyingi sana. Na tusiangalie kuokoa fedha za matibabu tu, pia tupige hasara ambazo zinapatikana kama huyu alikuwa anafanya kazi, kama alikuwa mkulima, kama alikuwa na biashara yake peke yake, kwa sababu atashindwa kufanya ile biashara, atashindwa kulipa kodi.
Dkt. Mohamed anabainisha mikakati ya wizara katika kukabiliana na ajali za barabarani.
Tumeanzisha sasa hivi mradi wa dharura na uokoaji. Tutakuwa na vituo 7. Hivyo vituo viko katika maeneo ambayo ajali hutokea mara kwa mara, na tumeshafanya utafiti wetu.
Hapa nikataka kufahamu huduma zitakazotolewa.
Kutakuwa kuna ambulance ambayo itakuwa ready kwa tukio lolote likitokea. Tutakuwa na magari ya zimamoto, lakini vile vile tutakuwa na magari makubwa ambayo yanaweza kubeba majeruhi wengi kwa wakati mmoja.
Nimezungumza na afisa uhusiano wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, Patrick Mvungi, anasema majeruhi wa ajali wamekuwa wakipungua siku hadi siku.
Kwenye upande wetu kama taasisi tumejipanga kuhakikisha kwamba majeruhi wote ambao wanafika kwetu tunawahudumia, tunahakikisha kwamba wanarudi kwenye hali zao za kawaida, tunaokoa maisha yao kama ilivyo ambavyo kwenye kitengo chetu cha dharura kinafanya kazi masaa 24.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, inasema uwiano wa wagonjwa wanaofariki kabla ya kufikishwa hospitali katika nchi zinazoendelea ni zaidi ya mara mbili ukilinganisha na nchi zilizoendelea. Ajali zinaepukika si kwa ajili ya wale, ni jukumu letu sote. Tii sheria bila shuruti. Agnes Mbapu, TBC, Dar es Salaam.